Sasa huu nyama unaanzia hapa ambao ni zaidi ya miaka milioni 1 iliyopita. Kuna hiki kikosi ambacho kwa kinaitwa Power Rangers, ilikuwa kinasafisha bidhaa fulani ambazo zinaitwa crystals, lakini kuna mmoja ambaye aliwasaliti ambaye anaitwa Zamora, maana alikuwa anataka kuzimiliki zile crystal yeye ili akaongoze dunia. Hawa ni viumbe ambao wanapatikana sayari ya Mars. Lakini sasa before huu mwamba vile vidude ambavyo vinaitwa crystal vichukuliwe, akawa ashavificha, ambao ilikuwa ni cha blue, yellow, green, pink na black. Sasa baada ya muda akawa ashafika yule Zamora, akamuuliza viko wapi hivyo vitu, akamwambia ni too late, vitu huwezi ukavipata. Ile bado wanagombana, kulitokea mlipuko ambao ulipelekea yule Zamora akaanguka ndani ya bahari na akapoteza nguvu zake zote, lakini yule mwamba kwa jina la Rida akafariki pale pale. Sasa before tuanze unyama, ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili wa kwanza kupata kile unyama nitakao post, na utakofanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa huu nyama unaanza hapa, tunampata jamaa ambaye anaitwa Jason. Huu mwamba alikuwa ni mtukutu sana. Sasa alikuwa alipewa adhabu. Sasa wakaona ili wa revenge, wakapeleka ng'ombe kwenye maktaba ya vitabu. Sasa yule principal akawa ametoa habari kwa maafisa wa polisi. Sasa wamba wakawa wanapelekwa mbio bana, lakini mwisho wa kuisha walishikwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Sasa baada ya muda babake alikuwa anakuja pale na akamtoa. Sasa babake alikuwa anafoka sana, akamwambia mimi nilikuwa mchezaji bora sana wa mpira, lakini nilikuwa nimepata scholarship, lakini ujinga wangu ambao nilifanya kama huo wako ndio kafanya mpaka sasa sikupata hiyo scholarship. Sasa ningekuwa mtu maarufu sana. Kwa hivyo mimi sitaki hicho kitu kijirudie paka kwako. Sasa tunatupa huko shule baadaye, kuna yule ambaye anaitwa Morgan, alikuwa ni ndugu yake huyu mwamba Jason, lakini mama ni tofauti, baba yao ndo mmoja. Sasa alikuwa anabuliwa sababu ni mweusi, yani racism, unaelewa tena. Sasa mwamba akawa ashamtetea. Sasa after amemtetea mwamba akawa amemwambia nataka unipeleke maskani kule milimani. Jamaa akamwambia mimi na hii no track devils ya polisi, akamwambia mimi naweza nikaihaki hiyo, alafu ukanipeleka. Akamwambia sema haina shida. So mwamba wakawa wameenda zao kwenye room fulani, jamaa kahaki ile track devils ya polisi na wakawa wamefika huko juu kwenye hii milima. Sasa huyu jamaa alikuwa anakuja zika vitu fulani ambavyo alikuwa ni vya ex wake, yani jamaa aliachika sasa hataki kuviona karibu. Sasa alikuwa anakuja fanya kulipua vizike mahali ambapo hata viona hata kidogo. Sasa hapo huku kuna dem fulani alikuwa ameruka kwenye maji. Sasa jamaa alikuwa anakuja muangalia kama atakuwa yuko sawa, lakini cha ajabu akamwona demu yuko sawa. Sasa alikuwa amerudi huko, jamaa alikuwa ndo ameweka ile kama jibomu fulani zile za kulipua mawe pale, ndo akawa akalipua. Basi mlipuko ulikuwa mkubwa mpaka akasharusha wale wakaja mbio ili wamwangalie kama amepatwa na shida, lakini kufika pale jamaa alikuwa sawa, lakini wakashangaa kuona kama kipande cha spaceship. Sasa kumbe hao walilipua pale mahali ambapo kulizikwa zile crystal na yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Rada pale mwanzo mwanzo wa movie kama mnakumbuka. Na kuna marafiki zao wengine watatu walikuwa wameongezeka, so wakawa watano. Sasa after amechukua vile ile crystal wakasikia ving'ora vya magari ya polisi, so ikabidi wajichenge, maana huyu jamaa Morgan na Jerison ndio walikuwa wanatafutwa. Sasa jamaa wakaamua wajichenge. Sasa ile ambao wanajichenga wakapanda kwenye gari fulani. Sasa walikuwa wanaenda huku wakiongea, yani ilikuwa hawaconcentrate na kuangalia mbele ya barabara. Sasa kukatokea truck fulani ambayo liliwagonga bana. Haya, tunatupa huku tunaona hawa mapolisi walikuwa wanafanya discovery fulani huko ndani ya maji, lakini walipata mwili fulani wa kiumbe ambaye hakieleweki. Na hiki kiumbe kama mnakikumbuka, hiki ni Zamora, kile ambacho kilirushwa ndani ya maji baada ya ule mlipuko ambao ulikuwa umetokea. Mambo yatakuwa moto hivi karibuni. Sasa hawa polisi wakakichukua kile kiumbe ili wakipeleke kwenye maabara wakifanyia utafiti, lakini after wamekifikisha huko kile kiumbe bana kilianza kurudi uhai mpaka wakawa wameshangaa, alafu kikaanza kuwashambulia bana. Sasa cha ajabu huko hao ambao walikuwa wanashangaa baada ya kupata ile ajali wote ni wazima na hakuna mtu hata mmoja aliyeumia. Hapa ndo wakajua kuwa zile crystal zina nguvu za ajabu. Sasa tunatupa huko shule, yule mwamba ambaye ni Morgan, kwa kuna yule jamaa ambaye huwa anapenda sana kumbuli sana, si mnaelewa pale kama pale mwanzo mwanzo wa sinema. Sasa mwamba after amefuatwa na yule jamaa akawa amemshika mkono, oh, lakini ule mkono ukawa hauyumbi bana, mpaka Morgan akawa anajishangaa, ile anataka kumpiga kichwa bana, akaanguka bana. Mpaka watu wakawa wanamsifu, imekuwaje tena Morgan jamani. Mpaka jamaa sasa, si unaelewa mabidada wakiona vitu kama hivyo ndo wanaanza kuleta shobo. Jamaa sasa tulikuwa wanamsifia jamani, Morgan wewe ni hatari. Sasa baada ya muda wale marafiki wa watano wakapatana, ambaye ni huyu Morgan, Jerison, huyu bidada ambaye anaitwa Catherine, Zaki na huyu ndo jamaa mwingine jina yake limenitoka kidogo. Sasa wakawa wameamua wafike tena kule kwenye ile milima wakachunguze vizuri, mbona hizi vitu bana ziko huko. Sasa after wamefika pale na wale mabeste watatu wengine walikuwa wamefika. Sasa wakaanza kujishangaa na nguvu za kupepea angani, wakashangaa imekuwaje tena, lakini ni zile crystal ambazo walizipata. Sasa jamaa alikuwa Wanajaribu tu kurukaruka, wanafurahi kinoma noma. Sasa kila mmoja akaruka, lakini mwenye mbali ruka mwisho alikuwa ni huyu Morgan, na kufika hapa akaanguka. Sasa baada ameanguka, ambia hem, njooni huku chini, kuna kitu ambacho nimerealize kiko huku. So watu wakaruka, after ameruka huku wakaingia ndani ya maji. Sasa baada ameingia hapa ndani ya maji, wakakuta mahali ambapo yani maji hayafiki. Sasa ikabidi waingie huko ndani wakaangalia, yani huko maji yani hayafiki kabisa. Sasa after amefika ndo wakapata ile spaceship ambayo ni ndege ya wale ma alien. Sasa after amefika hapa wakaweka kile kidude cha green ambacho ni kikristo, mara kukatokea kirobot fulani kikaanza kuwashambulia, ile ambayo anafuata wakapigwa. Alafu kile kirobot akasema, wow, nimefurahi kuona crystal zote tano zimepata watu sahihi ambao nini sasa ni the five Super Rangers. Sasa jamaa kwa wanashangaa. Sasa ndio ile robot akaamua connect na mkubwa wao ambaye ni Alpha. Sasa huyo ndio mwamba akamwambia, mimi ndio nilikuwa kiongozi wa hicho kikosi cha hao Super Rangers, lakini kuna mtu alitusaliti na ikapelekea mpaka sisi tukauawa, lakini mimi imebaki kama tu spirit yangu. Sasa ni watu wajua tu kuna siku moja kutatokea mashujaa wengine ambao wataendeleza hiki kikosi, lakini sasa kuna hatari ambayo imetangazwa, maana Zamora amerudi hai na lengo lake yeye ni kuongoza dunia. So nyinyi ndio watu ambao mmechaguliwa mkabiliane naye, na bado mna muda ambao mnaweza mkautumia ili mjue kutumia nguvu zenu. Na mara baadaye jamaa akawa anaonyesha vision pale ya kumuhusu yule Zamora. Sasa kwamba baada ya kuwa wamesikia zile habari, wale wengine bana waliogopa na wakawa wamejichenga bana. Sasa mwenye mbali baki hapa ni alikuwa ni huyu Jenson peke yake. Akamwambia wewe ndo una hiyo crystal ya red, wewe ndo unafaa kuwa kiongozi, so unabidi ukaongee na wale wenzako wakuelewe. Jamaa akasema sawa. Sasa after jamaa amefika huko akawa amewaelezea wenzake kuwa kesho tunabidi tuje huku ili tuje tuelewe hivi vitu vizuri, maana inaweza kuwa kweli ati iko kwenye hatari kubwa. Walisikizana pale na kesho siku iliyofuata hapa jamaa Jenson yeye ndo alifika kwanza. Jamaa hivi vitu anavichukulia serious kuliko hao wengine wote. Sasa wakawa wamefika pale kwenye ile spaceship tena, ndo wakawa bado wanaelezewa kuhusu kutumia nguvu zao. Jamaa akaambiwa kitu cha kwanza, nini watu hamna umoja, umesikia? Yaani umoja wenu umekuja baada ya kwa nini mmepata hizo Kristo, lakini nyinyi hata hamkuwa mabeste. So wakaambiwa kila mmoja aende kwenye mahali ambapo ina locate ile crystal ambayo ako nayo, yani kila mmoja aende kwenye crystal ambayo imemdedicate rangi yake. Sasa after pale wakaanza kufundishwa kutumia hizo nguvu sasa, lakini ilishindikana, maana wale hawakuwa na umoja, yani wale walipatana tu sababu ya zile crystal, tena kwa bahati mbaya hawakuwa wametarajia. Sasa wakawa wamepelekwa kwa mahali fulani hapa, wakaambiwa wapigane na hivi viumbe. Sasa Mwamba akasema hivi viumbe gani ambao hata vinakaa kama si mtu. Ile anakaribia jamaa alibeba dondi moja mpaka akawa anatapika damu guy. Sasa akasema hiki mbona ni kiumbe mpaka inakuwa kama maji maji afu kikinipiga naumia kweli. Akamwambia so mnafaa mjifundishe jinsi ya kutumia nguvu zenu. So jamaa wakawa wameanza mazoezi polepole pale, siku nenda siku rudi, bado wanajitahidi kutumia zile nguvu zao bana. Maana hao ndo watu ambao wameteuliwa kuokoa ulimwengu. Kwa hivyo hata kama wewe ambao unaangalia movie uko mahali ujue basi bila hawa sisi ati inaisha na tutauliwa na Zamora. Haya, sasa acha tuendelee na movie. Sasa zoezi lilikuwa linaendelea, lakini yule kirobot pale kwa anamwambia bado hamjatengeneza good partnership. Nini mwafani mshikane kabisa. Mnaona kama Jerison na Morgan huu mmoja wao ambao ni kama ndugu vile. Sasa nyote mnafahamu muwe na hiyo bond hiyo, kila mmoja. Haya, baada pale zoezi zikawa bado zinaendelea kila wakati, kila siku bado wana trainiwa jinsi ya kutumia nguvu zao. Haya, huko mtaani sasa yule Zamora sasa ndo alikuwa kazi yake ni kuua binadamu ili azidi kupata nguvu. Sasa alienda kwenye bank fulani ambayo linaweka dhahabu, akasomba dhahabu zote na kutengeza silaha nyingine hatari, alafu akaacha akiwa amechoma ile banki ya dhahabu na akawa ashajichenga. Sasa tunatupwa huku kwenye hii milima ambayo tumeenda pata hawa vijana wetu. So kila mmoja akawa anaamua aeleze past yake venye inakuwa, ili kila mmoja ajue mwenzake venye anafanana na venye kipi mwenzake hataki na kipi mwenzake anataka. So kila mmoja anaelezea maisha yake. Huyu mwamba kwa jina la Miki, ati Miki Niki akawa ameelezea kuhusu yeye, huyu hapa Morgan pia akaelezea kuhusu yeye. Kuna huyu bidada fulani ambaye alikuwa na uslay queen fulani huyu hapa ambaye anaitwa Mai, akasema mimi siwezi elezea past yangu. Alafu jamaa wetu Jerison hapa akawa anaelezea anasema bana, mimi nilikuwa mtoto mwingine mtundu ambaye nilikuwa nasumbua wazazi wangu mtaani, sipendwi. Alafu kuna bidada mwingine ambaye anaitwa Lily pia akaelezea past yake. Sasa after wamejieleza kila mmoja, ile Lily amefika huku zake manyumbani, mara akavamiwa na Zamora, akaambiwa Nataka unielezee kwani marafiki zako wako na wasaliti uwe na mimi ili tumalize huu ulimwengu. Je, huyu bidada atawasaliti wenzake? Acha tutajua kwenye sehemu itakayofuata. Mimi naitwa Mr. Nao na hii ni Mr. Nao Recap TZ. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Maulana.
I need somebody to